Niseme kwamba shirika ambalo linawakilisha serikali katika majadiliano haya ni Kenya Copyright Board, KECOBO. Na leo katika magazeti imeweka ilani ama ile public notice kuelezea vile hii blank tape levy itatekelezwa, na ukienda kwa websites zao ama kwetu utaona vile imegawanywa. Lakini kwa manufaa ya wananchi nitoe tu mifano, kwa maana hatuwezi elezea zote. Utaona kwamba baadhi ya vifaa kama vile game consoles, media box, mini disc, compact flash disk, unaona inatolewa kama 200, 200 shillings. Kama ni TV inatolewa 100, 100,000. Kama unanunua televisheni ya shilingi 100,000, ikiongezwa 100 shillings utajua, utasikia uchungu, kwa maana ni kidogo sana. Ukiangalia ingine ni 20 shillings, kama paper per ream ile inaweza rekodi ama kukopi inatolewa 20 shillings. Ni malipo kidogo zaidi, very negligible fee on any material that can has capacity to do private copying. Kwa maana wewe unaitumia, na hapa tunasema ni ile potential. Nikiwa na simu kama hii, unajua tunatumia muziki, tutasikiza muziki kutumia simu zetu. Ile potential ya kutumia for private gain, hiyo ndio tu tunatoza kidogo tu, na inawekwa at the port of entry, hailipiwi na mwananchi. Sio wewe unayenunua simu, imewekwa pale kwa yule importer ama manufacturer ama yule ana import kuleta hapa nchini, na ndio maana inatozwa kwenye port of entry. Tumekuwa na mkataba wa kuelewana na wale wanaoshikilia zile biashara, tumeenda through public participation. Wiki kama 4 zilizopita tumekuwa katika huu mjadala. Nilisema hapa wakati tulikuwa na wewe, Kenya Copyright Board imekuwa ikielezea, Waziri Ababu Namwamba ameielezea waziwazi, na kila mtu ambaye tumeongea na yeye amekubali kwamba hii ni njia mwafaka ya kubadilisha maisha ya wasanii. Kwa hivyo ukiangalia haya malipo yanayotozwa, na ninasema kwamba kwa maana sio mwananchi yule anayenunua dukani analipa hiyo malipo, inalipwa na importer. Importer atakuwa na compliance requirements, aambiwe hii ni requirement na alipie pale, na ni kidogo sana ukitoa ile percentage ya malipo ambayo yatatozwa kwa wale manufacturers ama importers wa any gadget that can copyright, can do private copying of intellectual property.